Kwanza ni muktasari wa habari za ulimwengu na msomaji ni Nasteha Mohamed akiwa Nairobi.
Asante Regina. Umoja wa Mataifa unaomba dola bilioni 5 kutoa msaada wa haraka kwa mamilioni ya watu walioathirika na vita vya wenyewe kwa wenyewe nchini Sudan. Maafisa wanasema mzozo huo wa miezi 22 umesababisha mzozo mbaya zaidi wa njaa duniani, huku hali ya njaa ikiripotiwa katika angalau maeneo matano, ikiwa ni pamoja na kambi za watu kuhama makazi yao. Takriban theluthi mbili ya wakazi wa Sudan sasa wanahitaji msaada wa haraka. Katika kikao na wanahabari mjini Geneva, mkuu wa Umoja wa Mataifa wa kushughulikia masuala ya wakimbizi Filippo Grandi alisema vita hivyo vimesababisha kudhoofika kwa taifa hilo la Sudan.
The country is being destroyed at its foundations.
Nchi hii inaharibiwa katika msingi wake. Kila kitu kinaporomoka: mifumo ya kijamii, mifumo ya afya, elimu.
Everything is collapsing. Social systems, health systems, education.
Watoto hawajaenda shule kwa muda mrefu sana, na bila shaka si ajabu haya yote yanasababisha mojawapo ya hali kubwa zaidi ya uhamisho duniani.
Kids haven't gone to school for an incredible amount of time. And of course, no wonder all of this is causing one of the largest displacement situations in the world.
Takriban watu milioni 13 sasa wamekimbia makazi yao.
Almost 13 million people are displaced.
Ndege ya shirika la ndege la Delta la Marekani imeanguka na kupinduka ilipokuwa inatua katika uwanja wa ndege wa Toronto nchini Canada. Picha zilizosambazwa kwenye mitandao ya kijamii zinaonyesha ndege hiyo ikiwa imepinduka na kuegemea juu ya paa lake kwenye lami iliyofunikwa na theluji. Abiria na wafanyikazi wote 80 walinusurika, lakini abiria 18 walihitaji matibabu. Watu watatu wakiwemo mtoto wanasemekana kupata majeraha mabaya. Ndege hiyo ilikuwa imewasili kutoka mji wa Minneapolis nchini Marekani. Waziri wa mambo ya nje wa Marekani Marco Rubio yuko Saudi Arabia akiongoza ujumbe unaotarajia kukutana na maafisa wakuu wa Urusi siku ya Jumanne. Mkutano huo unafanyika chini ya wiki moja baada ya Rais Donald Trump kuzungumza moja kwa moja na Rais Putin kwa njia ya simu. Ujumbe wa Urusi unaongozwa na waziri wake wa mambo ya nje Sergei Lavrov. Wizara ya mambo ya nje ya Marekani ilisema mazungumzo hayo yataamua iwapo Warusi walikuwa makini kuhusu mazungumzo ya amani. Kwa upande wake, Kremlin ilisema mazungumzo hayo yatalenga kuangalia uhusiano wa Urusi na Marekani. Naye rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky amekosoa vikali mtazamo wa utawala wa Trump kuhusu mazungumzo hayo. Na hatimaye ripoti kutoka kaskazini mwa Mali inasema kwamba msafara ambao ulidhaniwa unabeba wahamiaji haramu kuelekea nchini Algeria wameshambuliwa. Bado hakuna taarifa zaidi, lakini ripoti zinasema kwamba wanajeshi wa Mali ambao walikuwa wameambatana na mamluki wa Urusi waliwaua watu 17. Hii ni BBC.
Muktasari wa habari za ulimwengu umesomwa na Nasteha Mohamed akiwa Nairobi. Unasikiliza matangazo ya Amka na BBC kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC. Magharibi mwa Kenya, matangazo haya yanasikika kupitia West FM na Milele FM. Pia matangazo hayo unayopokea kupitia Radio Free Africa Mwanza na Dar es Salaam ni Radio 1, na vile vile Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo unaweza kutusikiliza kupitia Radio Muungano kule Beni. Pia unaweza kuyapokea matangazo yetu kwenye internet katika bbcswahili.com ama kupitia ukurasa wetu wa Facebook, andika BBC Swahili. Mimi ni Regina Mziwanda. Kuanza matangazo haya, viongozi wa Ulaya wamedhamiria kuchukua jukumu la usalama wa bara lao kufuatia mazungumzo ya dharura yaliyofanyika Paris kuhusiana na juhudi za Marekani kumaliza vita vya Ukraine kwa kuzungumza moja kwa moja na Warusi. Skola Kisanga na maelezo zaidi.
Również była zgoda, jednomyślność, że zwiększy.
Wakati alipokuwa akienda kuhudhuria mazungumzo ya ndani, waziri mkuu wa Poland Donald Tusk alinukuliwa akisema kuwa walikuwa wameingia katika hatua mpya ya uhusiano kati ya Marekani na Ulaya na kuongeza kwamba bara Ulaya linapaswa kuongeza mara moja ulinzi wake. Maoni yake yaliungwa mkono na waziri mkuu wa Denmark Mette Frederiksen ambaye anasema kwamba Urusi ni tishio kwa bara zima.
Nadhani jambo muhimu zaidi kuhusu mkutano huu ni kutotaka sisi sote kuongeza juhudi linapokuja suala la kuweka nguvu yetu kwenye ulinzi. Urusi si tishio dhidi ya Ukraine pekee, bali kwetu sote. Hivyo tunahitaji kuongeza kasi na kuongeza nguvu, na ili kufanikisha hili tunahitaji pia majadiliano katika Umoja wa Ulaya kuhusu kanuni zetu za kifedha.
Akizungumza na waandishi wa habari baada ya mkutano huo, waziri mkuu wa Poland Donald Tusk alisema makubaliano yamefikiwa kuhusu hitaji la Ulaya kuongeza ulinzi wake.
Również była zgoda, jednomyślność, że Zwiększenie
Kumekuwa na makubaliano ya pamoja kwamba kuna umuhimu wa kuongeza nguvu katika ulinzi na hakuna haja ya kukasirika ikiwa mshirika wa Marekani atasema tuwekeze zaidi. La msingi ni kuwa na nguvu zaidi na kuwa na ustahimilivu zaidi, kwa sababu maneno hayo yatathibitishwa na ukweli.
Te słowa znajdą absolutnie uzasadnienie w faktach.
Katika mahojiano na kituo cha televisheni cha Ujerumani ARD, rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky amekosoa mbinu ya utawala wa Donald Trump katika mazungumzo hayo ya kutafuta suluhu katika vita kati yake na Urusi.
Проблема в тому, що вона говорить речі, які приємні.
Shida ni kwamba leo Marekani inasema mambo ambayo ni ya furaha kwa Putin.
Тому що так, тому що вони хочуть сподобатися.
Nadhani hiyo ndiyo kiini cha jambo hili, kwa sababu wanataka kumfurahisha. Je, unajua kwa nini? Ili kukutana na kila mmoja na kupata ushindi wa haraka. Lakini wanachotaka ni kusitisha tu mapigano, lakini hayo sio mafanikio.
Зустрітися і отримати швидку перемогу, але що вони хочуть,
Hayo sio mafanikio.
це не перемога, це не перемога.
Wakati huo huo, mapigano yameendelea nchini Ukraine mwishoni mwa juma ambapo raia watatu waliuawa katika mashambulizi ya Urusi siku ya Jumapili, kwa mujibu wa taarifa iliyotolewa na mamlaka nchini Ukraine. Maeneo kadhaa nchini Ukraine yapo katika giza kufuatia mashambulizi kwenye miundombinu ya nishati, huku wizara ya ulinzi ya Urusi ikisema ilikamata na kuharibu ndege zisizo na rubani 90 za Ukraine usiku wa Jumapili.
Naam, ni taarifa yake Scholar Kisanga. Wapiganaji wa Rapid Support Forces RSF nchini Sudan wanatarajiwa kusaini hati ya kisiasa mjini Nairobi leo Jumanne ili kuanzisha utawala wake wenyewe katika maeneo yanayodhibitiwa na vikosi vyake. Jenerali Abdel Fattah al-Burhan ambaye ni mkuu wa jeshi la Sudan amekataa mpango huo wa RSF na washirika wao kuunda serikali mbadala. Anasema jeshi litaweka kipaumbele kwa wale waliopigana pamoja nalo pindi serikali mpya itakapoundwa na jeshi baada ya kurejea mji mkuu Khartoum. Jenerali Al-Burhan amezungumza hayo katika mkutano baina yake na waandishi wa habari huko Port Sudan.
السودان من أوائل الدول التي نالت
Hatuwezi kulazimisha suluhu kutoka nje kwa watu wa Sudan. Ninatuma ujumbe kwa Umoja wa Afrika na Umoja wa Mataifa kwamba watu wa Sudan hawatakubali kulazimishiwa serikali yoyote na hawatakubali kuwa na waziri mkuu wa zamani wa Sudan Abdalla Hamdok au mtu mwingine yoyote.
وتحاول أن تتدخل في شأن السودان.
RSF na washirika wake wamekuwa na nia ya kutangaza serikali kutoka katika maeneo wanayoyadhibiti. Wachambuzi wanatahadharisha kwamba hatua hii inaweza kuzidisha mgawanyiko nchini Sudan ambayo tayari inakumbwa na vita vya kiraia vya miaka miwili na janga la kibinadamu linalozidi kuwa baya. Shirika la Umoja wa Mataifa linasema dola bilioni 6 zinahitajika kutoa msaada wa dharura kwa mamilioni ya watu waliokumbwa na vita nchini humo. Maafisa wanasema mgogoro wa Sudan umesababisha janga baya zaidi la njaa duniani ambapo hali ya njaa inaripotiwa katika maeneo kadhaa ikiwa ni pamoja na kambi za wakimbizi. Ndege ya shirika la ndege la Delta la Marekani imeanguka na kupinduka wakati ikitua kwenye uwanja wa ndege wa Pearson huko Toronto nchini Canada. Pia picha zilizochapishwa kwenye mitandao ya kijamii zimeonyesha ndege iliyopinduka, hivyo upande wake wa juu kugusa eneo la lami lililofunikwa na theluji. Florian Kaijage na maelezo zaidi.
Abiria wote 80 na wafanyakazi walinusurika, ingawa 18 walihitaji matibabu hospitalini. Watu watatu ikiwa ni pamoja na mtoto wana majeraha mabaya. Ndege hiyo ilikuwa imewasili kutoka mji wa Marekani wa Minneapolis. Polisi wanasema mazingira ya ajali hiyo hayajulikani kwa sasa, lakini abiria wengi wako nje na hawajajeruhiwa. Rais ambaye pia ni mtendaji mkuu wa uwanja wa ndege Deborah Flint amezungumza katika mkutano na waandishi wa habari.
We are very grateful that there was no loss of life.
Tunashukuru sana kwamba hakuna waliopoteza maisha na majeraha ni madogo kiasi. Tumezingatia sana kutoa huduma za, lakini hizi ndizo dharura zenyewe. Wote waliofika hapa kwa ajili ya kutoa misaada wana mafunzo, lakini pia ni wazoefu, na hata kuweza kuokoa abiria ni sehemu ya kazi yao ya kishujaa. Ninawashukuru sana.
Heroic work, and I thank them profusely.
Toronto imekuwa ikikumbwa na baridi kali na upepo mkali pamoja na dhoruba mbili za theluji katika muda wa wiki moja iliyopita.
Ni taarifa yake Florian Kaijage. Na kwenye tovuti ya BBC Swahili hapa unaweza kusoma juu ya taarifa kuu kwamba mkutano wa Ulaya kuhusu Ukraine umeanza huko Paris, lakini jinsi sera ya kigeni ya utawala wa Trump inavyoichanganya Ulaya. Unaweza kusoma kwa utuo hizo na nyinginezo nyingi katika tovuti hii. Na sasa tuelekee viwanjani moja kwa moja kwake Shadrack Mwansasu.
Naam, shukran sana Regina Mzionda. Ni kwamba timu ya soka ya taifa ya wanawake ya Tanzania Twiga Stars inaendelea kujifua katika uwanja wa kituo cha michezo kilichopo chini ya shirikisho la kandanda Tanzania TFF kilichopo Kigamboni jijini Dar es Salaam, ikiwa ni sehemu ya maandalizi ya kuwakabili wapinzani wao Equatorial Guinea katika mchezo wa kufuzu fainali za kombe la mataifa Afrika kwa wanawake kwa maana WAFCON 2026, fainali hizo ambazo zitafanyika nchini Morocco. Mchezo huu ukitarajiwa kupigwa siku ya Alhamisi ikiwa ni Februari 20 mwaka huu. Mchezo huo wa hatua ya awali, Twiga Stars wataanza kutupa karata yao ya kwanza ambayo pia itatumika kama sehemu ya kufuzu kwa fainali za kombe la dunia kwa wanawake. Kwenye ligi ya mabingwa Ulaya leo hii Jumanne kutapigwa michezo minne ya marudiano kuweza kusaka tiketi ya 16 bora. Kocha klabu ya Celtic Brendan Rodgers amesema kwamba timu yake itatolewa kwa ugumu na si vinginevyo. Celtic watakuwa ugenini dhidi ya Bayern Munich katika mchezo wa mkondo wa kwanza. Bayern walipata ushindi ugenini wa mabao 2-1 katika dimba la Celtic Park. Michezo mingine ambayo itapigwa hii leo, AC Milan wao ni wenyeji wa Feyenoord, huku Atalanta ikipiga dhidi ya Club Brugge na Benfica wao ni wenyeji wa AS Monaco. Kesho Jumatano, Borussia Dortmund watakuwa wakimenyana na Sporting, PSV Eindhoven watakuwa wakicheza na Juventus, huku PSG wakiwa ni wenyeji wa Brest na Real Madrid watawakaribisha Manchester City. Kumbuka hii ni vita ya makocha Pep Guardiola dhidi ya Carlo Ancelotti. Na jana katika ligi kuu ya soka ya Hispania La Liga, Barcelona wakajipatia ushindi wa goli 1-0 dhidi ya Rayo Vallecano kwa bao pekee la mchezaji Robert Lewandowski kwa mkwaju wa penalti, na wameweza sasa kufikisha alama 51 ikiwa sawa na Real Madrid, lakini miamba hiyo ya Catalunya ina faida ushindi wa goli 4-0 dhidi ya wababe hao wa Santiago Bernabeu. Kwingineko, klabu ya soka ya Arsenal imeadhibiwa kulipa faini ya pauni za Uingereza 65,000. Hii ni baada ya kushindwa kuwadhibiti wachezaji wake baada ya mchezaji Myles Lewis-Skelly kutolewa nje kwa kadi nyekundu wakipata ushindi wao wa ligi kuu ya England dhidi ya Wolves. Chama cha soka cha England FA kilishtaki Arsenal kwa kushindwa kuhakikisha wachezaji wao hawafanyi vurugu katika mchezo ambao ulipigwa Januari 25 mwaka huu. Arsenal waliyakubali mashtaka hayo kabla ya tume huru ya Wolverhampton na Wolves. Na bingwa wa mchezo wa masumbwi wa IBF Mwingereza Daniel Dubois wikendi jana taja kupanda ulingoni kuzichapa na bondia Joseph Parker. Na hitimisha dondoo za kimichezo asubuhi leo. Shukrani sana Regina Mzionda.
Na asante sana, asante sana kwa taarifa hizo za michezo. Unaweza kutembelea tovuti ya BBC pia kwa taarifa zaidi, lakini kwenye ukurasa wa Facebook wa BBC, Hamisi Kibari anasema anatupata vyema kabisa akiwa kule Zanzibar visiwani eneo la Dunga, akisema hongereni BBC kwa kutuhabarisha habari asubuhi ya leo. Joshua Turuka kutoka Tanzania Mbinga anasema hongera viongozi wa Ulaya kwa kuona haja ya kuongeza nguvu na ulinzi katika bara lenu, hasa kuhakikisha vita inaisha huko Ukraine. Lakini Ismail Saki anasema ye yuko wapi? Yuko Mandewa, Singida. Anasema Marekani wajanja sana, wamemsaidia Ukraine kwenye vita na Urusi, leo wao wanataka suluhu ya vita hivyo. Unaweza kutembelea tovuti ya BBC kwani tumekuweka taarifa nyingi sana hapa, akiwemo Tulsi Gabbard, nini kinachofahamika kuhusu mkurugenzi mpya wa ujasusi wa Marekani mwenye utata, utata wake unaanzia wapi mwanamama huyu? Tovuti ya BBC itakufahamisha zaidi, kwani amechambuliwa kwa kina asubuhi ya leo. Naam, hii ni BBC.